Kwa majina naitwa Jackson Mkango, diwani wa kata ya Pera. Kata ya Pera iko halmashauri ya wilaya ya Chalinze, ni moja ya kata 15 katika halmashauri ya Chalinze iliyopo mkoa wa Pwani na wilaya ya Bagamoyo. Nilikuwa nimeanza udiwani mwaka 2000, lakini historia yangu ya kutafuta uwakilishi wa kata ya Pera na muda huo ilikuwa ni kata ya Chalinze ulikuwa wa muda mrefu sana. Kwa mara ya kwanza niligombea udiwani mwaka 2000, muda huo nilikuwa nimemaliza kidato cha sita, nikarudi masomoni, nikarudi tena mwaka 2015 nikagombea tena udiwani kata ya Pera kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia nilikosa, nilikuwa mshindi wa nne. Lakini Mwenyezi Mungu ana mambo yake. Mwaka 2000 niligombea udiwani wa kata ya Pera na niliweza kushinda na nikawa diwani rasmi wa kata ya Pera. Sasa wakati tunaingia kwenye udiwani na wenzangu na viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na wenye viti wa vitongoji vyote vinne vya kata ya Pera, maana kata yetu pia ina eneo la vitongoji vinne kwa maana ya Pingo, Malivundo, Magome na Pingo, Malivundo, Magome na Pera yenyewe pia ni kitongoji. Kwa tulivyoingia tuliweka vipaumbele kwenye kata yetu ya Pera, sababu tulikuwa tumekuta mambo hayako vizuri, kwa tukaamua tuweke vipaumbele. Vipaumbele vilikuwa vinne. Cha kwanza tuliweka kipaumbele kwenye sekta ya elimu, cha pili ni sekta ya afya, cha tatu ilikuwa ni kwenye uboreshaji wa miundombinu kwa maana ya barabara, umeme na mfumo wa maji. Lakini cha nne ilikuwa ni uwezeshaji wa makundi yaliyo pembezoni. Nikisema makundi yaliyo pembezoni namaanisha makundi matatu kwa maana ya vijana, wanawake na walemavu. Hivyo ndio vilikuwa vipaumbele vyetu. Wakati tunaanza mwaka 2000 kufanya kazi kushiriki vipaumbele vyetu, niseme tu tulikuwa na wakati mgumu sana namna ya kuanza, lakini nashukuru sana mbunge wangu wa jimbo la Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete, na muda huo alikuwa Rais Magufuli ndio alikuwa ndo rais wetu wa awamu ya sita. Tulianza kufanya hizi kazi kwamba na nibahatika sana, nashukuru Mwenyezi Mungu, tukaanza kwanza kuboresha miundombinu ya barabara. Wale ambao wanafahamu kata ya Pera huku Chalinze wanafahamu kwamba kata ya Pera ilikuwa ni kata pekee ambayo ilikuwa haina hata kilomita moja ya barabara. Lakini sisi kupitia TARURA tukapambana. Leo tunavyoongea hivi kata ya Pera imekuwa na mtandao mkubwa sana wa barabara. Barabara za mitaa hapa kwenye kitongoji cha Pera, lakini pia ukienda Pingo kuna barabara pia kutoka Pingo stendi kwenda sekondari ya Pera, lakini pia barabara pia kutoka Pingo stendi kwenda Mbiki kama unaelekea Magurumatari, tukawa tumezifungua. Kwa hiyo tukawa tumepiga hatua tofauti na tulivyokuwa tumetoka. Lakini pia barabara yetu pia ya kutoka Chalinze kwenda Talawanda na yenyewe pia tukawa tumeiboresha. Hiyo ikawa ni hatua kubwa sana ya mwanzo ambayo tumeanza nayo kwenye upande wa kuboresha miundombinu ya barabara. Lakini upande huo huo kwenye masuala ya miundombinu kuboreshaji, pia tulifanikiwa kupata miradi mikubwa miwili ya umeme. Mradi wa miradi mitatu ya umeme. Mradi wa kwanza ulikuwa maeneo ya Uwenacho kwenye kitongoji cha Pera, ambapo kupitia mradi wa umeme wa TANESCO tuliwekewa pia mradi mkubwa sana pale kata ya Pera ambao maarufu unaitwa kama Ujazilizi. Pale tukawa tumefanikiwa kupata mradi wa umeme ambao uko kwenye hatua za mwisho kuweza umeme kuwaka. Lakini pili, tulifika hatua pia tukaenda Magome, pia tuna mradi pale mkubwa wa umeme. Kwa mara ya kwanza Magome ikawa imepata mradi wa umeme pale. Lakini tatu, tumepata pia mradi wa umeme pale Pingo Sekondari tunavyokuita. Upande wa pili ulikuwa kuna kabisa umeme. Kwa hiyo tukawa kwa mara ya kwanza ikawa kata yetu ya Pera imepata miradi mitatu mikubwa ya umeme. Huo ni upande wa miundombinu ya umeme. Na hivi tunavyosema tumefika hatua nzuri sana kwamba hayo maeneo yote mawili yameshaanza kuwaka umeme, ushaanza kuwaka na wananchi wanaweza kufurahia huduma ya umeme kwenye shughuli zao za kibiashara, lakini pia na kwa ajili ya shughuli zingine ambazo zinazotumia umeme kwenye maeneo yao ambao wanayotoka. Upande wa pili ambapo pia tumepiga hatua sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia mbunge wetu jimbo la Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete, ni uboreshaji wa shule ya sekondari ya Pera kwa upande wa elimu. Shule yetu ya sekondari ya Pera tulikuta ilikuwa Ina madarasa kama 10 tu, lakini niseme kipindi cha utawala wangu hadi leo tunavyosema, ushirikiano na viongozi wenzangu na mbunge wangu, lakini pia muda huo na Rais Magufuli na baadaye Mama Samia Suluhu Hassan, tumepiga hatua sana. Shule yetu imekuwa imejenga madarasa mengine zaidi ya 10 tena, ambapo tulipata pesa kutoka kwenye kapo la mama madarasa matano, baadaye pia tukapata pia pesa kama milioni 120, madarasa matano mengine tumejenga, kama madarasa 12 tumejenga kwa kupitia kwenye sekondari ya Pera. Lakini pia wananchi wa kata ya Pera walikuwa pia wanapungukiwa walimu kwenye ile shule ya sekondari ya Pera. Tumeshughulikia haya masuala. Leo tunavyoongea kulikuwa na walimu kama 17 tu pale shuleni, lakini hadi tunavyoongea leo wanakaribia walimu 30, hasa kwenye masomo ambayo ya sayansi ambayo kulikuwa kuna walimu kabisa. Lakini hatukuishia hapo, tulienda mbele zaidi kuangalia pia miundombinu ya maabara. Watu naingia madarakani, Pera haikuwa sekondari ya Pera haikuwa na maabara, lakini kupitia uongozi wangu na ushirikiano wa mbunge wangu na Mama Samia Suluhu Hassan, leo tunavyoongea tuna maabara tatu. Maabara mbili zimekamilika kwa maana ya biolojia na ya fizikia, lakini hapa tulipo pia tumejenga tena, tupata pesa milioni 40 kutoka halmashauri, tunajenga tena maabara ya kemia. Kwa hiyo ikifika hadi mwisho wa mwaka tunaamini kwamba itakuwa tumefikia malengo kwa maabara tatu kwenye sekondari ya Pera. Lakini pale sekondari ya Pera pia hakukuwa tu na pia kulikuwa hakuna umeme. Ni jitihada zetu, tumefanya jitihada mbalimbali na viongozi wenzangu nimeshirikiana nao. Leo sekondari ya Pera ina umeme. Na bado pia ilikuwa sekondari ya Pera ilikuwa haina maji. Hivi ninavyoongea tumepata maji pale kwenye sekondari ya Pera. Kwa hiyo leo mazingira ya ufundishaji pale na usomaji wa watoto wetu yamekuwa yameboreka sana kuliko ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Na ndio maana watu ni mashahidi kwamba leo hii tukiongelea ufaulu wa shule kwa mara ya kwanza mwaka jana tulitoa kidato cha nne cha kwanza, watoto karibu 45 wamefaulu kwenda kwenye vyuo mbalimbali vya kati na kwenda kwenye elimu ya upili kwa maana ya advanced level. Kwa hiyo ni upande wa sekta ya elimu tumepiga hatua kwenye upande wa sekondari, lakini pia tumepiga hatua nyingine kubwa sana kwenye upande wa halmashauri ya Chalinze na pia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan tumejenga madarasa matano mapya katika shule ya msingi ya Malivundo. Malivundo kipindi cha nyuma nilivyoikuta hali ilikuwa mbaya sana pale Malivundo. Madarasa yalikuwa katika hali ya chakavu mno, lakini pia kulikuwa na upepo mkali ulipiga pale, basi madarasa yalizuliwa. Lakini namshukuru sana mbunge wangu Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete tu amenisimamia kwenye hili. Leo tunavyoongea Malivundo ni kama shule mpya. Darasa matano mapya yamejengwa, lakini pia tumejenga matundu ya vyoo 12 kwa kupitia mradi wa Boost ambao unasaidiwa na wafadhili ambao wanasaidia serikali ya Tanzania. Lakini tu hatukufikia tukishia hapo. Pia kwenye mradi wa Boost kwenye shule ya msingi ya Chalinze ambayo ina wanafunzi 1737 kulikuwa na mrundikano wa wanafunzi, walikuwa wanasoma kwa zamu, wengine wanaingia asubuhi, wengine wanatoka mchana, wanaingia wengine wanakaa hadi jioni. Hivi ninavyoongea shule yetu tumefanikiwa sana kwamba leo pale shule ya siku ya msingi ya Chalinze hakuna tena kusoma kwa zamu. Watoto wanafika asubuhi, wanasoma hadi jioni, wanaondoka pamoja. Na kwa nini nimefikia hatua hiyo? Kwa sababu pale mradi wa Boost pia tumejenga madarasa matano mengine tumejengewa pale, lakini pia kuna darasa maalum la awali la mfano. Watoto wanasoma asubuhi, wanasikiliza mziki, wana michezo mbalimbali na wafanya waweze kukaa vizuri, waweze kusoma vizuri katika mazingira wezeshi kama ilani Chama cha Mapinduzi inavyosema kwamba tutawezesha watoto wasome katika mazingira wezeshi ili waweze kupata taaluma vizuri. Lakini sio hapo tu kwenye swala la Boost, lakini pia wenzetu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania pia wametujengea madarasa mawili ya watoto ambao wenye mahitaji maalum. Shule yetu ya Chalinze ni shule pekee ambayo ina darasa maalum kwa ajili ya watoto ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo pale tumejengewa na Mamlaka ya Elimu ya Tanzania madarasa mawili, lakini pia na mavyoo matundu 10, matano ya wavulana na matano ya wasichana. Lakini bado serikali yetu hii imekuwa sikivu sana. Tumeendelea kupambana kwenye halmashauri. Hivi tunavyoongea leo hapa, tunavyoongea baada ya miaka 4 ya utawala wangu, mimi nimeanza mwaka 2020, leo mwaka 2024 na miaka 4. Shule yetu ya 20 Chalinze pia imejengewa mabweni, bweni moja la tumepata milioni 80 kutoka serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya watoto hawa ambao ni mazingira maalum. Kwa hiyo tumejenga hilo bweni, lakini pia halmashauri ya Chalinze pia imechangia milioni 25 kuweza kumalizia ujenzi wa bweni. Lakini hili ni bweni la wasichana, tukaona wavulana watakaa wapi?
Hivi ninavyoongea, serikali kuu imetuletea milioni 30 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa bweni la wavulana. Tumefikia hatua nzuri, tunaendelea kutafuta nguvu zaidi kutoka halmashauri na serikali kuu tuweze kumalizia bweni la shule ya msingi ya Chalinze. Hayo ni mazingira ambayo kwenye upande wa elimu ambayo tumefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la elimu, na si hapo tu shule ya sekondari ya Chalinze na ya Pera na shule ya msingi Chalinze, lakini pia na Malivundo, lakini pia kwenye shule ya msingi ya Pingo. Shule ya msingi ya Pingo pia ilikuwa changamoto kubwa sana madarasa. Mimi na viongozi wenzangu wa serikali ya Pingo, lakini pia na mbunge wetu, mara kwa mara tumekuwa ndio mshauri wetu mkubwa, tunamwomba ushauri, anatuambia nendeni sehemu mkafanye mpango mpate rasilimali fedha, na tumefanikiwa. Tumepata zaidi ya milioni 22 kutoka kiwanda cha tiles cha Keda cha vigae cha Keda ambacho kiko pale Pingo, wametoa milioni 22. Tumesaidia kumaliza madarasa mawili na ofisi moja kwa wametuwekea rangi, wametuwekea aluminium na wametuwekea na umeme kwenye madarasa. Watoto leo wanasoma pale kwenye shule ya msingi ya Pingo. Lakini tunajua kwamba kwenye eneo la elimu muda mwingine maji ni sehemu kiasi kikubwa sana kwenye swala la elimu kuboresha mazingira ya kusoma watoto wetu. Shule ya msingi ya Pingo haikuwa na huduma ya maji, lakini wafadhili mbalimbali kupitia mbunge wetu ametuletea pale, tumejenga kisima kikubwa cha maji ambacho leo watoto wetu masuala ya maji tena sio changamoto tena. Maji yako pale wakati wote wanapokuwa shuleni, wanatumia maji ambayo yako pale shuleni. Lakini nimalizie upande wa shule ya msingi ya Pingo, pia tumepokea pesa zaidi ya milioni 52 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya kisasa. Kwa hiyo hizi ni masuala ambayo ni vizuri nikasema niyaseme ndani ya miaka minne yangu ya utawala, kwa sababu kwetu sisi elimu ni kipaumbele cha kwanza. Sisi ukanda wa Pwani kidogo tukatumia kama masuala ya elimu. Kwa hiyo tumeamua tuweke nguvu kubwa sana kwenye kata ya Pera kwenye elimu ili tuweze watoto waweze kusoma vizuri, lakini pia wafaulu vizuri na baadaye waweze kutumikia taifa lao la Tanzania. Sasa lingine ambalo tunajivunia sisi kata ya Pera, kwa sababu niwaambie tu kata ya Pera ilikuwa ni sehemu ya kata ya Chalinze. Sisi ni watoto wa kata ya Chalinze. Kwa hiyo tulipogawanya kata yetu hii ikawa mwisho wa siku kata ya Pera ikawa haina miundombinu mingi kushinda ilikuwa iko Bwilingu, ambapo ndio kata ambayo jirani ya kata ya Bwilingu ambayo imechukua zamu ya kata ya Chalinze ambayo imegawa kata mbili hizi, kule Bwilingu na siku tunaitwa Pera. Kwa hiyo kwenye eneo hili tukawa tumekuta mazingira hayako sawa hasa kwenye sekta ya afya. Tulikuwa tunategemea kituo cha afya cha Chalinze kwa ajili ya huduma za afya za msingi. Lakini leo ninavyokuambia, kwa mara ya kwanza kupitia halmashauri ya wilaya ya Chalinze na serikali kuu, kwa baada ya miaka 8 tulikuwa na boma kubwa pale Pingo la zahanati. Baada ya miaka 8 lilikuwa halijamalizika. Kupitia utawala wangu kwa mara ya kwanza tumefungua zahanati ya Pingo. Leo ninavyoongea watu wetu wa Pingo badala ya kutembea kilomita 8 kupata huduma za afya kituo cha afya cha Chalinze, leo wanakuja wanaenda pale pale Pingo wanapata huduma na wanarudi nyumbani. Kwa hiyo ni haya mafanikio makubwa sana kwa serikali ya awamu ya sita, lakini pia kupitia mbunge wetu wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete tumepiga hatua sana. Niwashukuru sana hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Pera na wilaya ya Bagamoyo ambao wametusimamia kwenye hili. Tumefanikiwa pia kuzindua zahanati ya Pingo hivi tunavyoongea sasa. Lakini kwenye hili mpango wa baadaye kwenye sekta ya afya kwa sasa ulivyo ni kwamba tuna maboma mawili kwenye kitongoji cha Malivundo na kitongoji cha Pera hapa ambapo tulipo mbali makao makuu ya kata ya Pera. Kwa hiyo tumefanya ushawishi na mbunge wangu Jakaya Mrisho Kikwete na washukuru sana madiwani wenzangu wa halmashauri ya Chalinze. Leo tunavyoongea tumetenga pesa milioni 50 kumalizia lile boma la zahanati ya Malivundo, lakini pia bajeti hii ambayo imeweza mwezi wa 7 tarehe 1 tumetenga pia milioni 50 nyingine tena iende kamalizie zahanati ya Malivundo. Kwa kuwa Malivundo ni mbali sana kutoka hapa mjini ambapo kuna huduma zote za afya. Watu wa Malivundo wanatembea zaidi ya kilomita 8 kupata huduma za afya kwenye kituo cha afya cha Chalinze. Lakini pia watoto wa Malivundo wanapata wakati mgumu sana kwa sababu muda wa mvua inabidi sasa wanashindwa kusafiri kuja kuleta wagonjwa kwenye kituo cha afya cha Chalinze. Kwa hiyo tumeona ni vyema tuweze kumalizia zahanati ya Malivundo ili iweze kuwahudumia watu wa Malivundo. Lakini zaidi kwenye zahanati ya Pera, nimeingia madarakani ina zaidi ya miaka 5 au 8 zahanati ya Pera bado haijakamilika. Bajeti hii ya mwaka wa fedha 2024/25 pia tumeweka milioni 50 pale halmashauri ya Chalinze kwenye bajeti tuweze kumalizia zahanati yetu ya Pera.
Kwa hiyo kwenye upande wa sekta ya afya tunaelekea vizuri. Niseme tu kwamba tuna vitongoji vinne, lengo ni kuwa na kila kitongoji kiwe na zahanati yake. Kwa hiyo hapa hadi tunapoongea leo tuna zahanati kwenye kitongoji cha Pingo, kitongoji cha Malivundo na cha Pera ambapo zitamaliziwa, lakini Magome wala hawajaanza. Kwa hiyo mkakati mkubwa tuliokuwa nao sasa leo kwenye kata ya Pera ni kuhakikisha Magome na wao mwaka huu wanaanza kwa nguvu za wananchi kuwa na kujenga zahanati ya Magome, ili sasa ikiwezekana bajeti ya mwaka 2025/26 tutashawishi, nitaomba madiwani wenzangu na mbunge wangu anisimamia niongezee nguvu, tuweke pia pesa tumalize zahanati ya Magome. Hiyo ni kwa upande wa sekta ya afya. Tunatambua sana sekta muhimu za afya na elimu ndio sekta ambazo mtambuka. Ukifuatilia kwenye sekta ya elimu na afya utafanya mambo mengine yanaweza yakaenda yenyewe bila shida, kwa sababu umefanikiwa kwenye afya na elimu. Kwa hiyo ni maeneo ambayo nilikuwa najaribu kuyaongelea hayo, lakini pia namna ya pekee sana nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi tunavyoongea leo tumepangiwa bilioni 3.4 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha ufundi stadi ambacho kwa wilaya ya Bagamoyo nzima kitajengwa katika kitongoji cha Magome ambapo kipo katika kata ya Pera. Mafanikio makubwa sana kwetu sisi watu wa Pera, lakini pia ni mafanikio makubwa sana kwa sisi watu wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze na sisi watu wa wilaya ya Bagamoyo, kwa sababu serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imelenga kujenga vyuo vya VETA kwenye mikoa yote minne ambayo haina VETA, lakini pia kwenye wilaya 23 ambazo hazina VETA. Lakini ikaonekana kwamba ikawapendeza viongozi wetu, hasa mbunge wetu wa jimbo la Chalinze Riziki Jakaya Mrisho Kikwete, akasema hapana, Mheshimiwa diwani wa Pera, tafuteni eneo kata ya Pera tuweze kujenga chuo cha VETA. Na sisi tuna bahati kata ya Pera tulikuwa na eneo la eka 22 lilikuwa la halmashauri. Tuliona kuna fursa imekuja, bidi tukachukua haraka tukawakabidhi ile eneo. Hivi ninavyoongea hata leo nimetoka kuangalia majengo yanavyoendelea hapo kwenye ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha VETA. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo tunakwenda nayo ambayo kwa miaka minne tuliyoingia ni tofauti na huko tulipotoka. Na zaidi niseme tu kwa mfano kwenye upande pia miradi mikubwa ya serikali ya kimkakati, tumekuwa na bahati sana watu wa Pera. Hivi tunavyoongea ndugu zangu, leo serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaenda kujenga mji wa kiviwanda na biashara wa Kwala. Mji wa biashara wa Kwala una mambo mengi sana ndani yake, lakini pia ndani yake kutakuwa na maeneo, vituo vikubwa vya umeme, lakini pia kuna vyuo vya kati na pia kuna viwanda vya uzalishaji bidhaa mbalimbali. Sisi hivi tunavyoongea, serikali kuu imetenga bilioni 17 kwa ajili ya mradi mkubwa wa kimkakati wa kituo cha kupoza umeme. Ule mradi wa bwawa la Nyerere unatoka maji Magome, unatoka kule Rufiji unakuja hadi Magome, utakuwa unapozwa pale. Serikali imetoa bilioni 17. Ninavyoongea hivi kwa mara ya kwanza mnavyoona kwamba nchi nzima sasa hivi mgao wa umeme hakuna, ni kwa ajili ya hicho kituo kikubwa cha kupoza umeme ambacho kiko Magome, ambacho ninavyoongea hivi leo mradi uko katika zaidi ya asilimia 97 ya utekelezaji. Kwa hiyo hadi leo TANESCO wanazalisha zaidi ya megawati 715 ambazo zinatoka kwenye mradi huu, lakini bado wanaendelea kuzalisha ili mradi ifike kwenye lengo la kuzalisha megawati 2115 ambazo zitakuwa zimekizi kiwango mahitaji ya Tanzania, lakini pia itasaidia kuweza kuuza nje ya nchi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nchi yetu inaenda kuondokana na tatizo la umeme, lakini kwa mara ya kwanza nchi yetu inaenda kuuza umeme kwenye nchi za jirani kama Uganda, Kenya na wale ambao watahitaji umeme kutoka Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Mama Samia, maana maeneo yako mengi nchini, lakini akasema hapana. Lakini pia niseme pia mbunge wetu, maana hili jambo pia ni jambo la mbunge kwamba kaona haiwezekani, kuna fursa akaishusha hadi kwenye kata ya Pera. Lakini kata ya Pera yenyewe pia ameipeleka kwenye kitongoji cha Magome. Kwa hiyo ukaona tuna bilioni 3.5 kwa ajili ya VETA ambayo iko Magome, lakini pia tuna bilioni 17 ambazo tunajenga kituo cha kupoza umeme Magome. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kiasi gani kwenye utawala wetu, niseme sisi tuna bahati au lakini muda mwingine pia ni kuguswa hasa na mahitaji ya wananchi. Tumepiga hatua sana kwenye miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Lakini hivi ninavyoongea kwenye upande wa uwekezaji pia, sisi kata ya Pera ndo sisi tunaenda ni kata ya viwanda kwenye halmashauri ya Chalinze. Tuna kiwanda cha Keda, lakini pia tuna kiwanda cha nyuzi. Sasa leo ninavyoongea tumekuwa na majadiliano mbalimbali. Nakumbuka kuna siku tulikuwa na ziara pale kiwanda cha Keda ambacho kinazalisha vigae.
Tukaongea na management ya uongozi wa kiwanda cha vigae cha KEDA, tukaambia kwa nini wasiweze kuongeza viwanda vingine vya bidhaa zao hapa nchini. Ni kweli walitukubalia, na hivi ninavyoongea sisi katika kata ya Pera tumeanza mazungumzo na wawekezaji wale wa KEDA, waenda kujenga kupanua kile kiwanda cha KEDA, watapanua pale, wameomba kama ekari 200 wananunua tena jirani waweze kufungua kiwanda. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba tuwe kitovu cha viwanda kwenye halmashauri ya Chalinze, hususani mkoa wa Pwani. Kwenye maji huku sasa hivi sisi tunaboresha tu huduma za maji, lakini hatuna shida kubwa ya maji kwa sasa, kwa sababu watu wote wamefikiwa na maji tayari, maeneo mengi sana yamefikiwa na maji. Sasa upande wa elimu pia tuna jambo ambalo tunataka tulifanye, na ni mkakati ambao tumeuanza. Tuna wenzetu wananchi wanaguswa. Ni nafikiri ikawa ni kwa mara ya kwanza kwenye halmashauri ya Chalinze kukatokea jitihada za wananchi wenyewe wakajiunganisha, wakaungana, wakaja na wazo kwamba shule zetu hizi leo sawa tunasema ni elimu bure, serikali tunashukuru serikali inatuwekea pesa, lakini wazazi wenyewe wa kata ya Pera wameamua kwamba wanataka watoto wao wapate mitihani, waweze kuweza kusoma vizuri, kufanya mitihani kila wiki ikiwezekana. Wameamua wenyewe watafute namna ya kuwezesha ili shule zote zipate mashine za kuchapisha mitihani, kudurusu mitihani kwenye maeneo ya shule zote sita za Chalinze. Lakini kipekee ni shukuru taasisi ya vijana ya mkoa wa Pwani inaitwa Coastal Youth Vision. Wao kwenye hatua ya wale wamekubali kuungana na jukwaa la maendeleo la Pera, wamejitolea mashine yao ya photocopy machine, wamejitolea printer yao na mambo mengine yote, kwamba wanawaruhusu walimu wakuu wa shule za msingi zote sita za kata ya Pera waje ofisini kwao wadurusu mitihani yao na watoe kopi na waprinti ofisini kwao. Kwa hiyo ukaona ni kiasi gani kiongozi unapokuwa na mwelekeo mzuri, wananchi pia wanaona na wanaona wakuunge mkono. Niwashukuru sana na pia niwasihi wananchi wengine waone kwamba muda mwingine maendeleo ya kata ya Pera ndiyo yanawahusu wao wenyewe. Sisi viongozi jukumu letu ni dogo sana, ni kuweza kuwawezesha kufikia malengo ambayo wanataka wayaone wanafikia kwenye hatua gani. Lakini kwenye elimu pia kata ya Pera tuna mpango kama nilivyokuambia, kama nilivyosema pale awali kwamba kata ya Pera inaundwa na vitongoji vinne, kwa maana ya kitongoji cha Malivundo, kitongoji cha Magome, kitongoji cha Pingo na kitongoji cha Pera. Lakini shule ya Pera tuna sekondari moja tu ya sekondari. Tuna shule yetu moja ya sekondari ambayo ipo Pingo, inaitwa sekondari ya Pera. Sasa umbali wakati kutoka Malivundo kwenda Pingo ni kama kilomita 8. Watoto wetu wanatembea umbali mrefu sana kufuata shule katika sekondari ya Pera. Lakini pia kata ya Pera watu wake kipato chao sio kikubwa sana. Watu ambao wanatoka maeneo ya Magome na Pera tuna mradi maalum. Kama niliseme hili, nishukuru sana mtu ambaye mwekezaji aliyotuamua kutoa mabasi ambayo wazazi wanachangia wao kiasi cha nauli kiasi siku 800 wanaenda shule kila siku. Tumeona hii hali isiwe endelevu. Kwa hiyo tumeamua, na nimshukuru sana mbunge wetu jimbo la Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete, kwenye mahafali ya kwanza ya shule ya sekondari ya Pera, mbunge wetu alituahidi kwamba tutaenda kujenga mabweni mawili ya wanafunzi pale sekondari ya Pera, kwa maana bweni la wasichana na bweni la wavulana. Hii maana yake nini kwenye elimu? Maana yake ni kwamba kwanza tutaenda kuondoa umbali mrefu wa kutembea watoto kutoka kwenye maeneo wanaotoka, kwa mfano maeneo hayo nimekwambia, maeneo ya Sofu, maeneo ya Nyembele, maeneo ya Malivundo. Lakini pia pili, tunaenda kuondoa changamoto ya kuchangia nauli ya mabasi ya wazazi ambao kutoka vitongoji vya Pera na kitongoji cha Magome. Kwa hiyo maana yake ni kwamba atakuwa muda huo sasa watakuwa kwenye mabweni shuleni, kwa watakuwa watoto hawatakuwa wasumbua wazazi kuchanga hiyo milioni 8 ya usafiri. Lakini tatu, maana yake ni kwamba tutaenda kuongeza usikivu wa watoto madarasani. Na tunafahamu kwenye elimu inahitaji usikivu na utulivu wa hali ya juu. Mtu ambaye ametembea kilomita 8 kutoka Sofu, kutoka Nyembele, kutoka Malivundo, anafika shule amechoka, hawezi kwenda sawa na watoto wenzake ambao wanatoka maeneo ambayo ya karibu ya pale shuleni. Kwa hiyo hii ujenzi wa bweni utaenda kufanya watoto wawe wasikivu, lakini pia watulivu zaidi, lakini pia wawe na nguvu wakiwa darasani. Lakini kingine, maana ya ujenzi wa bweni ni kwamba Tunaenda kuwatoa watoto majumbani ambapo walikuwa wakirudi nyumbani muda mwingine wanakosa watu wa kuwa makini wa kuweza kuwafuatilia. Sasa wanakuwa wako sehemu moja ambapo sasa watakuwa wanasimamiwa na walimu na wanapangiwa muda wa kusoma, muda wa kupumzika ili waweze kupata matokeo mazuri darasani. Maana upande wa elimu huu tumeweka nguvu kubwa sana sababu tunajua umuhimu wa elimu. Elimu ni swala mtambuka. Leo watoto ambao watasoma vizuri watasaidia kwenye sekta ya biashara, sekta ya afya, sekta ya miundombinu watasaidia. Kwa hiyo tumeona hii tuweke nguvu kubwa sana. Na niseme kwenye hili pia, na sisi kama halmashauri ya Chalinze niwashukuru sana madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze, wameniongezea nguvu kwenye hili. Kwenye vikao kwa baraza la madiwani niliomba niweke pesa kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa mabweni na tumeweka pesa milioni 26. Niwashukuru sana mbunge wangu pia wa jimbo la Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete aliniwekea nguvu kwenye hili, tumefanikiwa kuweka pesa milioni 26. Kwa hiyo naamini tukiweka pamoja zote pamoja za mbunge na za halmashauri tutaenda kujenga pale mabweni kwenye shule ya sekondari ya Pera. Kwetu ni jambo kubwa sana hili kama watu wa Pera, lakini pili ni jambo pia kubwa kwa upande wa sekta ya elimu hasa kwenye nchi yetu. Kwa kuwa Pera ikawa ndio juzi tu, ni ilikuwa mahafali ya kwanza ilikuwa mwaka jana, na mwaka huu tunaenda kufanya mahafali ya pili kwenye sekondari ya Pera, na naamini kabisa tutafanya vizuri pia na mwaka huu kama tulivyofanya mwaka wa jana. Lakini pia kwenye sekta ya elimu ya msingi pia tuna mipango ambayo tumejiwekea mikakati ya pamoja sisi kama viongozi, kwa maana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wananchi na viongozi wa serikali ya vitongoji vinne vya kata ya Pera ambavyo ni Pingo, Magome, Malivundo na Pera yenyewe ambayo iko ndani ya ambayo ndio makao makuu ya kata. Tunakwenda kushirikiana shule ya msingi Chalinze, tumepanga kwamba tumepata jitihada kubwa sana wananchi. Wananchi wa kata wa kitongoji cha Pera wameamua wenyewe na pamoja na nguvu za serikali kitongoji cha Pera wameanza ujenzi mkubwa wa madarasa 6 pale shule ya msingi Chalinze. Kwenye hatua ya msingi ndio wamefikia hapo. Kwa hiyo tunakwenda sasa kuhakikisha tunawapa nguvu zao. Nimshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete. Haijawahi kutokea kwa mara ya kwanza kitongoji cha Pera kimeendelea kupokea pesa nyingi kutoka kwenye mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo kwa maana ya CDCF kwa ajili ya kusaidia jitihada hizi za wananchi. Wananchi wameanza wenyewe, mbunge wetu anasema hapana, ninyi mmeanza, lazima niwape nguvu muendelee. Kwa hivi ninavyokuambia tunaelekea kujenga madarasa 6 ya shule ya msingi pale Chalinze, lakini pia tuna mpango mkubwa wa kujenga madarasa mengine 4 tena kwa pesa ambazo kwa halmashauri ya Chalinze kwenye bajeti hii ya mwaka wa fedha ambayo mwaka 2024 kwa 25 tumeweka milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 4. Kwa hiyo ukaona nimeingia madarakani kulikuwa na upungufu wa madarasa 24. Lakini leo naenda kumaliza muda wangu mwaka 2025 tunaenda kujenga madarasa zaidi ya 10, zaidi ya 20 tunaenda kuyajenga kwenye shule ya msingi Chalinze. Kwa hiyo naamini hadi kifika mwakani mwaka 2025 mwezi kama wa 7 au wa 8 tutakuwa tumemaliza kabisa changamoto ya mapungufu wa madarasa katika shule ya msingi Chalinze. Haijawahi kutokea kwenye historia ya shule ya msingi Chalinze kwamba kipindi cha miaka 5 cha mtadiwani aende kujenga madarasa zaidi ya 10. Haijawahi kutokea. Sisi tumeweza. Tumeweza kama nilivyokuambia, tumejenga madarasa 7, matano kwa ajili ya mradi wa Boost, lakini mawili kwa mradi wa wenzetu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa maana ya TEA, lakini pia wananchi nao wameweka nguvu zao, madarasa 6 yanakuwa 13, lakini pia tumesema hii halmashauri ya Chalinze pia imeweka milioni 80 kwa ajili ya madarasa 4 yanakuwa 17. Kwa hiyo bado tunaendelea jitihada mbalimbali, tunaenda kufanya shule Chalinze hii, tutahama hapa sasa. Tutakuwa tumemaliza jambo la shida ya madarasa, tena kwenye maeneo mengine ambayo pia haina upungufu mkubwa kama ilivyokuwa halmashauri kwenye shule ya msingi ya Chalinze. Lakini mpango tulikuwa nao wengine kama tulivyosema, mpango mkakati tulikuwa nao kwa sasa pia mwaka huu tumepanga, tunatambua kwenye shule hii ya msingi ya Chalinze, na kihistoria watu wanafahamu kwamba katika halmashauri ya Chalinze au wilaya ya Bagamoyo, moja ya shule kongwe kabisa ni shule ya Malivundo, ambayo sisi tushamaliza hiyo, tumepata mradi wa Boost, imekuwa shule mpya kabisa kule hatudaiwi kwenye shule ya msingi ya Malivundo. Lakini kwenye hapa Chalinze ambao ni mji mdogo, shule pekee ya kwanza ambao ni kongwe, kila mtu amesema hapa, watu wengi wamesema hapa, ni shule ya msingi Chalinze. Tumepanga mwezi huu wa 11 mwaka huu, mwezi wa 11 mwishoni, tumeandaa maadhimisho ya miaka 59 ya shule ya msingi Chalinze.
Maana yake ni nini hii? Tunataka tukusanyike wote ambao waliosoma shule ya msingi Chalinze, waliopitia shule ya msingi Chalinze, waliofundisha shule ya msingi Chalinze. Tutakutana mwezi wa 11 mwishoni, tusherehekee mafanikio ya shule yetu ya msingi Chalinze. Maana yake ni nini? Tutakutana wana Chalinze wote ambao tuliopitia shule ya msingi Chalinze na tuliomaliza shule ya msingi Chalinze kutoka mataifa mbalimbali duniani na mikoa mbalimbali nchini. Tutakutana pale kurudisha sehemu ya tulichokipata shule ya msingi Chalinze. Maana yake ni kwamba popote alipo mwana Chalinze, popote alipo aliopitia shule ya msingi Chalinze na aliyomaliza shule ya msingi Chalinze, tunataka achangie kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake, tuweze kupata milioni 150 kumalizia madarasa 6 ambayo tunaweza kuyajenga ili watoto wetu wote waweze kusoma kwa uwiano unaotakiwa ambao ni wanafunzi 40 hadi 45 kwa darasa. Kwa hiyo nitoe heshima tu kwa wanachalinze wote ambao wamepitia shule ya msingi Chalinze na ambao wamemaliza hapa, waone kwamba wana deni kubwa sana kwenye shule yao. Tupate hizo pesa zaidi ya milioni 150 tujenge, tumalizie msingi wa madarasa 6, lakini pia tuweze kukarabati shule yetu, majengo ambayo yako chakavu. Shule hii iko barabarani, wengi wanapita mtaani Chalinze wanapita wanaiona. Kwa hiyo tunatamani sasa watu waseme bwana, labda fulani ni mkurugenzi labda wa taasisi fulani, yuko Mwanza, yuko Arusha, yuko Omani, yuko Dubai, alipitia shule ya msingi Chalinze, ionekane na inaendana na yeye kwa nafasi hiyo ambayo msingi wake wa elimu ulianzia kwenye shule ya msingi Chalinze. Kwa hiyo niseme tumejipanga kwenye mazingira haya ambayo niliyosema kwamba kwenye sekta ya elimu tuna hatua tunataka tupige, lakini pia tunajipanga kujenga barabara za kilomita 6 za lami kwenye eneo letu la kata ya Pera na kata ya Bulingo ambayo ni majirani zetu. Zaidi niseme kwamba mbunge wetu Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete ameendelea kutuona Pera sisi kama ni sehemu muhimu kwenye jimbo lake, na niseme wale ambao ni mashahidi ambao wanatembea barabara hii ya Morogoro kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro wanafahamu sisi Chalinze kwa eneo la Pera maarufu kwa Mwarabu, hali ya barabara ilikuwa mbaya sana pale. Na niseme pia kwamba watu wetu wengi wa Pera walikuwa wanategemea sana zile biashara ndogo ndogo pale za mama ntilie baba ntilie ili kuweza kusoma watoto wao, lakini pia kumudu mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo ilifika hatua ya malori ambayo wanasimama pale, alikuwa malori yale hayasimami sababu ilikuwa hamna sehemu ya kupaki vizuri. Lakini niseme nilivyoingia madarakani nikaona ile hali, lakini pia kulikuwa na hali nyingine ambayo ilikuwa ya changamoto kubwa sana pale pale kwenye eneo la Mwarabu. Ilikuwa barabara ilikuwa ni finyu, kwa hiyo ilikuwa kila siku tulikuwa tunapata ajali, watu wanavuka barabara, wanagongwa na magari, wanakufa, tukawa tunazika. Jambo ambalo liliniuma sana, niliumia, nikasema hapana, kama diwani lazima nifanye kitu tofauti kuondoa ile hali. Ni kweli tuliwaomba wenzetu wa TANROADS, na mshukuru sana meneja TANROADS wa mkoa wa Pwani kakaangu Baraka, nipe barua ile, kweli walifanyia kazi. Hivi ninavyoongea tumepanua ile barabara pale kwa Mwarabu. Watu wetu wa pale na shughuli za biashara zao wanazofanya za mama ntilie bantilie wapate wateja wa kutosha. Lakini pia usalama wa magari yale malori usiku wakitembea muda mwingine inaweza kutokea ajali, lakini wako kwa usalama zaidi wakiwa pale. Lakini maeneo mengine pale wanapaki ambapo salama wanaibiwa. Sisi kama halmashauri tunaenda kuyakusanya yote, yanakaa pale kata ya Pera kwenye eneo la kwa Mwarabu, watakuwa wanakaa pale kwa ajili ya kuweza kuyalindwa, lakini pia na wao wapate huduma mbalimbali kwenye eneo la Pera ambayo eneo la kwa Mwarabu. Na hii ina maana kubwa kiuchumi, inaenda kuchochea uchumi wa Wanapera, lakini pia inachochea uchumi wa Wanachalinze. Sababu tukiwa na stendi ya maegesho ya malori pale, maana yake itapelekea watu wengi sasa kuja kuwekeza, kwa maana ya labda nyumba za kulala wageni, kampuni za ulinzi kwa ajili ya magari yaweze kulindwa yale, lakini pia hata maduka mbalimbali ya vinywaji na vitu huduma mbalimbali zinaweza zikawasaidia kuwasaidia wale wasafiri waweze kupata huduma zao pale. Tuliokuwa nimeingia kwenye diwani nikawa napata maombi mengi sana ya vijana wetu wanataka kuwe na michezo kwenye eneo letu la kata ya Pera. Nikaambia hapana, mimi kama kiongozi nafasi nilikuwa nayo ni kubwa sana, lazima tuwe na mwelekeo wa kata ya Pera, tuwe tofauti na kata zingine. Tukaambia hapana, leo tupige vipaumbele vikubwa vitu vinne, kwa maana ya elimu, afya, miundombinu na uwezeshaji wa wanawake, vijana na walemavu. Kama subirini kwa mambo yakae vizuri, baadaye tutacheza mpira. Lakini niseme tu kwamba mwaka huu mwezi huu wa saba tumefanikiwa kuanzisha mashindano ya kombe la diwani wa kata ya Pera maarufu ya MKANGO Cup 2020-2024. Tumeanza tayari. Leo tunavyoongea tuna siku ya tatu, mashindano yameanza kwenye maeneo mbalimbali.
Ambapo kuna vitongoji vinne, kila kitongoji kinatoa timu mbili, kwa hiyo tuna timu 8. Kwa hiyo ukienda kitongoji cha Pingu kuna timu mbili, ukienda Malivundo timu mbili, Pera timu mbili na Magome timu mbili. Kwa hiyo hawa vijana hawa wote ambao wanashiriki timu zetu za 8 hizi, mimi kama mheshimiwa diwani kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumetoa jezi jozi 8 kwa vilabu vyote vinavyoshiriki kombe la Mkango Cup. Lakini hatukuishia hapo. Tumetoa pia mipira kila timu inayoshiriki Mkango Cup. Zaidi tumeenda kufanya kwa kama kila kitongoji kinakuwa na uwanja ambao unachezeka ili mpira uchezwe na kwa lengo la kubaini vipaji na kuviendeleza. Lakini pia tunatambua mwaka 2024 serikali yetu inaenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo tutachagua viongozi ambao wenye viti wa serikali za vitongoji na vijiji, lakini pia wajumbe wa halmashauri kuu za vijiji ambazo ziko ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hii sisi kwetu sisi kama sisi fursa kwetu sisi, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa taasisi ya asasi ya dira ya vijana kwa maana ya Coastal Youth Vision, na wao pia wameona pia kutumia fursa hii ya mashindano haya pia kutusaidia kuona kwamba vijana wahamasishe waweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Sasa watashiriki vipi? Kwa maana kwamba vijana kama vijana wana haki ya kujiandikisha kwenye rejista ya makazi. Nafikiri mnafahamu kwamba uchaguzi huu ndio tofauti na uchaguzi wa mwakani unaokuja, uchaguzi mkuu. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni mkazi wa eneo husika ndio anafanya nini, ndio anayepiga kura. Kwa hiyo kuna vijana wengi hawajajiandikisha, waende wakajiandikisha. Tunawahamasisha kutumia mashindano haya waweze kujiandikisha kwenye rejista ya makazi ya mkazi ili waweze kuwa wapiga kura halali kwenye uchaguzi utakaofanyika mwezi wa 10 mwaka huu. Lakini pili, tunatambua vijana ndio dira, lakini vijana pia ndio nguvu na ndio fahari ya taifa. Na tunaamini viongozi wengi wazuri wa sasa wameanza uongozi wao wakiwa vijana. Mimi mwenyewe niseme tu kwamba ni mfano wa vijana, kwamba nimekuwa kwenye harakati ya vijana miaka mingi sana. Asante sana.